Shalom, shalom. Iwe nuru. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali kizuri, ikiwa ni siku njema aliyofanya tuweze kukutana tena katika ibada yetu ya kuabudu na kusifu pamoja na kujifunza maneno ya Mungu na hatimaye kusonga mbele katika safari ya kuelekea mbinguni. Mwambie jirani yako safari ya mbinguni iko pale pale. Mwambie safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Tutafika salama kwa jina la Yesu. Wala hakuna kitakachotuudhi njiani kwa jina la Yesu. Shalom, shalom. Tunatembea na neno linalosema katika wiki nzima hii, upako wa fedha, upako wa shekeli, upako wa fedha, upako wa shekeli, upako wa fedha. Tulisoma sema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na wote wakao ndani yake. Tuliangalia kwamba sisi ni mali ya Bwana pamoja na vyote vinavyomiliki katika wiki ya siku ile ya Jumanne tulikuwa na somo hilo, lakini leo tunasoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 34 na ule mstari wa 10. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 34 na ule mstari wa 10, tutaona namna ambavyo Yesu Mungu alikuwa akisema na wana wa Agano la Kale, namna ambavyo walitakiwa wamiliki na kutawala katika fedha zao na baraka zao kwa kipindi hicho cha mpito wa Agano la Kale. Mwanzo sura ya 34 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu, kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Sikia, nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu, kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Upako wa fedha. Kwa hiyo tunaposema fedha, anaposema upako wa fedha, fedha ina uwezo wa kutengeneza maisha ya mtu yakawa mazuri, au ina uwezo wa kutengeneza maisha ya mtu yakawa mabaya. Kama akitumia vibaya hiyo fedha, itamlewesha, atakuwa jeuri, atakuwa na kiburi, atasimanga wengine. Hela hiyo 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 fedha. Lakini pia fedha inaweza kaleta majibu mazuri kwa watu na majibu mazuri kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nani asiyependa fedha mahali hapa? Kila mmoja anapenda fedha, si ndio? Haleluya. Asema tusipende nini? Dunia, bali tumpende nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema upako wa fedha au upako wa shekeli, shetani amekamata wengi sana kwenye eneo la uchumi wa mtu. Sikia, jambo la kwanza, shetani amekamata maeneo ya uchumi wa watu. Hata uchumi wa kanisa umekamatwa na shetani wakati mwingine. So shekeli au fedha yako au matoleo yetu yatupeleka kuhubiri injili sehemu ambazo injili haijafika. Injili inatolewa bure, lakini inasafirishwa kwa nini? Kwa gharama. Ndio maana utakuta sasa unapokuwa katika eneo la kupata fedha, vita inanyanyuka, au mtu anapotaka kupata kazi, mara vita inanyanyuka kwenye familia, au magonjwa yananyanyuka, au kuna roho za mauti zinaanza. Maana kwa sababu anaenda kumiliki fedha, shetani anaijua kesho yako, anajua kesho unaenda kupata pesa. Mara ghafla kuna vita vinaanza kunyanyuka kwenye maisha yako, sababu hapendi kuona ukipata fedha. Maana ukiwa na fedha utakuwa na furaha ndani ya moyo wako. Ukiwa na fedha utawatatulia wengine majibu wasiokuwa na majibu. Utawasababisha wengine wasome ambao hawajasoma. Utawasaidia wajane na yatima kwa sababu ya hela yako. Utawasaidia wenye shida, wagonjwa walioko hospitalini. Utawasaidia wahitaji mbalimbali kwa fedha yako. Kwa hiyo kumbuka, shetani hapendi kuona kwamba watu wanasaidia. Hapendi kuona kwamba watu wanafanikiwa kwa kutumia fedha. Sikia, jambo la kwanza, kuna mapepo yanokamata fedha. Mapepo yanayokamata fedha. Tunaona familia hii, Mungu anaanza kuambia maneno haya, nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu, kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Wanaamuriwa wakae kwenye ile nchi, Wakafanye biashara, wakapate na mali humo kwenye hiyo nchi. Sababu fedha unapoizalisha inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo, nimesema kuna mapepo kazi yao kukamata nini? Fedha. Yanazuia fedha, yenyewe yamesimama kwenye malango ya fedha tu. Yanazuia upako wako wa hela. Na wengine wana upako wa kupata shilingi 10,000 10,000 tu, hawezi kufika kwenye maelfu, makumi elfu. Wengine wana upako wa kupata 100,000. Kumbe Mungu anataka upate zaidi ya 100,000. Maana shetani anasema kiwango chako wewe kitakuwa shilingi 5,000, kiwango chako wewe kitakuwa 10,000, kiwango chako wewe 50,000. Yaani hata kama ukimwomba mtu akupe mtaji wa 500,000 anakupa shilingi ngapi? 50,000. Maana viwango vyako katika ulimwengu wa roho vimeshushwa na shetani. Uwe na shekeli ya viwango vya chini, uwe na fedha ya viwango vya chini. Hujawahi kuona kwamba unajitahidi sana, haujawahi, mwingine hajawahi kushika hata milioni 1 akaikamata akahesabu kwenye mikono yake, hajawahi kushika. Mshahara wake ajitahidi sana, anafika 200,000, au anafanya apata faida 300,000, anajitahidi afika 400,000, lakini ameambiwa kwamba wewe kwenye milioni 1 ni mwiko. Mapepo anasema ni mwiko, na hata hiyo 400,000 bado mapepo yanataka yaitafune, yanataka utaji ukatike, yanataka upate uharibifu, yanataka kila kitu kuharibika. Hiyo hiyo ulionayo ndogo bado yanafuatilia. Biblia inasema Mungu anataka uinuliwe katika utukufu mwingine mkubwa, kutoka kwenye utukufu mdogo. Bila shaka kwamba tunapandishwa utukufu hadi utukufu. Hautabaki na maisha ya mwaka jana, hutabaki na viwango vya mwaka jana vya maisha mengine. Kama ulikuwa na maisha ya hali ya chini, mwaka huu unaendelea kuwa na hali ya chini zaidi, na wengine badala ya kusonga mbele ndio wanazidi kushuka chini. Ujue kwamba kuna upinzani katika ulimwengu wa roho, kuna mapepo yaliyotumwa kushambulia fedha zako, mapepo yanayozuia baraka zako. Na kuna wengine wanatembea nyota zao zilishaibiwa, nyota yake ilishaibiwa, anatembea nyota yake ilishauzwa, maisha yake. Kuna mtu anatembea kwenye maisha yake. Jamani, ulimwengu wa roho giza ni wa ajabu sana. Yawezekanaje mtu kuchukua maisha yako wakati wewe upo, anachukua nyota yako anatembea nayo na anafanikiwa kwenye mambo yako, anatembea na dhahabu ulio nayo, anatembea na upako wa fedha ulizo nazo. Kuna mwingine anazaliwa na upako wa fedha mwanzo mwisho, hata kama mkiloga alogeki, maana Mungu aliachilia baraka za upako wa fedha kwenye maisha yake. Ameachilia upako, hakuna chuma wala pepo wala umaskini wala ufukara, na afilisiki hata siku moja. Zaidi Yesu anazidi kuziongeza zile baraka. Nataka nikwambie kwamba kubarikiwa ni haki yako ya msingi. Dai baraka zako mahali popote zilikolala chini kwenye vilindi vya bahari kule kuzimu. Dai baraka zako kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Anataka ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako lazima yabadilike. Hata mtazamo wako akikuona wanaona kabisa huyu bwana amebadilika. Waone kabisa maisha yake ni mazuri, mipango yake imebarikiwa. Ukiwa huna hela watakucheka, ukiwa huna fedha watu wengine watakudharau. Hata kama ukikaa kwenye vikao ukinyosha mkono, ambaye kaa chini, mzee anyoshe mkono, maana mwingine ni umri mdogo. Kuna wazee wako pale, lakini anaitwa mzee, karibu utu advise, utupe ushauri wako, tufanye nini? Wanachoangalia nini? Shekeli. Wanaangalia nini? Fedha. Leo hii ukishafanikiwa, kuna watu ambao walikuwa waje kwako wataanza kusema, unajua ni mjomba wangu, huyu ni dada yangu kabisa, akitoka babu wa yule ni yeye kabisa, tena kabisa, hata mama yake tulikaa pamoja amani. Oh, yani wewe hujui tu. Lakini zamani ulikuwa hohehahe, hakuna mtu anayekuja kukuona. Watatafuta undugu kwa lazima, hata kama ni ukoo yuko wa saba babu atasema akitoka babu huyu anatoka na yule na yule, yani hili jina alikuwa huyu, yani unapewa mpaka na taarifa zote. Shida nini? Undugu wa nini? Wa fedha.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kuna watu ambao lazima wafahamu watu wa namna hii. Wakimbie watu wanaokupenda wakati ukiwa na fedha.
Amina.
Kuna watu wanaangalia fedha yako siku ukiwa huna haji wala kusaidii tena, anakusema vibaya, na anakuwa kwanza kusema tazama, ameshafilisika. Kuna marafiki kazi wao ni wa marafiki wa nini? Wa fedha. Wapo, sivyo wapendwa? Wapo, hawataki kuona ukifilisika. Wakati mwingine mambo yakiwa mabaya, wanakuacha. Wao wako kwenye wakati wa raha, wakati wa shida wanakimbia, wakati wa changamoto watakuacha. Unapobarikiwa kwenye eneo la fedha, lazima umwambie Mungu watu wa kwenda nao, maana mtu kama yule ana uwezo wa kukuuza au kutafutia vibaka au kutoa siri mahali ambapo maisha yako jinsi ulio sawa, unamwamini rafiki yako na unamsaidia. Kuna watu walisomesha ndugu zao, wametukanwa leo, hawasaidiwi wala hawajasomesha watoto wa wale ambao tayari walitumia zile fedha za mzazi huyu.
Ndiyo Baba.
Mzazi amefariki, watoto wameshindwa kusoma, naye ana nafasi nzuri, haji hata kusalimia, anamwangalia yule mjane, mama yule aliyoacha watoto wake, nisaidie hata huyu mmoja, hataki. Kuna watu wa namna hiyo pia wapo.
Ndiyo Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema kwamba ni muhimu sana kuwa na msingi wa fedha yako iliyobarikiwa.
Amen.
Fedha yako ikibarikiwa, watakaye kula ni watu sahihi, utakaye wapa msaada ni watu sahihi, watakaye kuwa marafiki zako ni watu sahihi, utakaokaa nao kwenye vikao ni watu sahihi. Nilisema ukikosa fedha, hata panya wanahama ndani. Panya anakimbia hakai, maana haoni mchele, haoni unga, haoni hata mahindi. Atakula mawe, atakula chumvi, anaondoka. Simaanishi kwamba fedha ikiwepo na panya ndio akae ndani, sababu panya ni kama adui wa binadamu, pia ni rafiki, anatafuta chakula kupitia kwa wanadamu. Akikosa chakula anaweza kutafuna nguo, maana nguo zipo hata chakula. Ukikosa fedha hata sisimizi wanahama, maana hawaoni hata ile sukari sukari pale jikoni, hawaoni hata mifuniko ya vinywaji vitamu ulivyokunywa, hawaoni. Majaa ya takataka yote yamekauka. Lile jaa la kuwekea takataka halina kitu, lina takataka kavu, kwa sababu hakuna nini? Fedha, hakuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaendelea kuambia, nanyi mtakaa nasi, nanyi mtakaa nasi kama familia katika nchi hii, itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkajipatie mali humo. Mungu amekuweka duniani ufanye mambo yako, upate mali humo. Mungu amekupa eneo hilo liwe kama ni opportunity yako, upate mali humo. Mungu hajakuleta kwenye eneo unaloishi, kuna fursa zako ziko pale, upate mali humo. Mungu amekupeleka usome chuo ili ufanikiwe, baadaye upate mali humo. Ndio maana anasema nchi mtakayomiliki itakuwa ni ya kwenu. Wapendwa, kubarikiwa sio dhambi, kuwa na fedha sio dhambi. Lazima sisi tulio na Yesu tukamiliki kwanza kwa jina la Yesu. Usijione you are a poor, usijione kwamba wewe ni maskini. Ona kwamba you are a rich, tajiri mwenye upako. Utajiri wa Yesu haufilisiki. Ule wa wana wa giza anafanya nini? Anafilisika. Kuna watu walienda kutafuta utajiri kwa wachawi na waganga na washirikina. Leo hii wanakaa kwenye magofu, wanakaa buni kwenye hao magofu, wanakaa wanyama kwenye magofu. Majumba ni mazuri, hakuna anayekaa, kwa sababu yalikuwa ni ya kinini? Ya kipepo. Yanayokaa huko ndani nani? Mapepo yanakaa huko ndani. Shetani, kuna watu ambao walienda kutafuta fedha zao katika mazingira ya ulimwengu wa nini? Wa roho wa giza. Shetani ana uwezo wa kugawa fedha, lakini fedha yake ina majuto.
Itataka damu ya mtoto, itataka damu ya mtu yote, itataka damu ya mzazi wako, itataka damu ya kwako mwenyewe baadaye. Ataanza kwenye kuku, anakuja kwenye mbuzi, anakuja kwenye ng'ombe, anakuja kwenye watoto, anakuja mpaka kwako, anaenda mpaka kwa mke, anamalizia na yule. Huyo ndio shetani. Kwa nini uvipate vyote ambavyo utaendesha gari nzuri sawa, utakuwa na majumba, utakuheshimu sawa, lakini maisha yako ni mateso. Mwaka fulani tulikuwa Tanga kwenye maombi, baba mmoja jioni akatuita, akatuambia tafadhalini watumishi, naomba mje nyumbani kwangu. Akatuchukua na gari yake nzuri kweli kweli, tukafika mpaka nyumbani kwake. Ana hoteli kubwa sana ya kifahari pale Tanga. Tumefika pale nyumbani kwake, tulipoingia nyumba alitupeleka mpaka hotelini, tukaiona hoteli yake ni ya kitalii. Tukaenda nyumbani kwake, makochi yake ukikaa unatumbukia na kiuno. Panya wanacheza chini kwenye nini ile, kwenye sofa. Alafu meza alionayo ni meza zile za kizamani na mastuli yale ya kizamani na ofisi chair ndio viti pale sebuleni. Akasema, mtumishi, umeona kule hotelini kwangu ndivyo kuzuri, hata wazungu wamekaa na watu wajua. Nikamwambia ndio. Angalia nyumbani kwangu ninavyoishi. Nikamwambia, kwa nini wewe ni tajiri unaishi maisha mabaya hayo? Unatembea na gari, unatembea na GXR V8, gari la gharama kabisa la milioni 300, lakini angalia ndani kwako. Anasema haya ni masharti niliyopewa na kuzimu. Kabia anasema ndio maana nimewaita hapa, nimechoka kuishi maisha haya. Akasema twendeni wapeleke nyumbani kwangu, atuweke chumbani kwake. Tulipoingia chumbani kwake hakuna kitanda. Akaniambia hivi, mchungaji, unajua mimi huwa silali kwenye hichi kitanda, silali kwenye kitanda chochote. Kuna kitanda kimekaa lakini hakilaliwi. Anasema mke wangu ameachana na mimi, nimeachwa mwenyewe, lakini mali zinasaidia nini hizo? Anasema unakiona hichi choo? Nikamwambia ndio. Unaona hichi choo? Niliambiwa kwamba nisije nikakisafisha wala kukitumia dawa. Unajua ile kusafisha, yani kingae kile choo cha kukalia kile kina rangi ya kutu ambayo ni ya ajabu. Anasema sasa hiyo haitoshi, anasema nikiwa na mimi wanalala kwenye mikoko baharini. Ikifika saa 6 ya usiku, chemba yangu ya kuingia ni kwenye hichi choo. Napitia chooni hapa hapa kwenye chemba ya choo inanisafirisha mpaka baharini. Si unajua chemba zinaenda mpaka baharini, zinamwaga maji taka. Anasema natokea baharini naenda kwenye mikoko, ndio nalala kwenye mikoko ile baharini mpaka asubuhi. Ikifika asubuhi saa 10:30 ninaingia kwenye chemba tena, ninatokea pale, ninaingia kabatini, ninaoga, ninavaa nguo zangu. Maisha yangu ni miaka 25 ninalala kwenye mikoko baharini. Angalia gari yangu ilivyokuwa nzuri, lakini siwezi kulala, nalala baharini tena kwenye miti. Nikamwambia unasemaje? Nasema nataka nitoke huko, nimechoka. Tukaingia kwenye maombi, tukaanza kuharibu hizo mali za kipepo, tukaanza kuomba, akakakamaa. Tukaendelea kuomba kwa ajili yake, tukaomba mpaka mapepo yakatamka kusema tunaondoka, lakini mali zake lazima tuondoke nazo. Alipookoka akampa Yesu maisha. Siku ya pili nyumba yake ikapiga shoti yote, moto ukawaka. Anatembea na gari, gari ikazimika ghafla, ikabuduzwa, ikaenda gereji. Mara hoteli yake ikapiga moto, kila kitu kafanya nini? Kikateketea. Alikuwa anatenda kutengeneza barabara, magreda yakakwama baharini, barabarani, yanavutwa hayatoki. Alikuwa na magreda ya tenda, alikuwa na kampuni ya ujenzi pia. Nataka niseme kwamba hiyo ni mali ya nani? Ya shetani. Lakini kama angepata uhalali kwa mali ya uhalali ambayo inatoka kwa Yesu Kristo, wala yakini asingekuwa na changamoto. Angelala kwenye kitanda kizuri, angelala na kiyoyozi chake, angeendesha gari yake ya gharama. Damu ya Yesu ilishatulipia mwaka 2000 iliyopita kwa jina lake takatifu. Iko damu ya Yesu miaka iliyopita, miaka 2000 iliyopita inanena mema mpaka leo. Hata kama Ukiwa na fedha ya Yesu haina majuto, haina ni cha msingi ni kumtolea Mungu sadaka.
Hizo